Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Bwakila, kwa nini umempiga mtoto wa watu vile?
Mjomba kantukana matusi ya nguo ni yule.
Matusi ya nguoni kakutukanaje?
Eti Bwakila, ndio maana minguo yako michafu. Sasa ntukania mitusi ya nguo ni kama chafu si nguo zangu.
Bwakila, Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Naam. Ya. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Msiniletee utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama belika.
Alo.
Niambie.
Furu kinyula kama wanavyosemaga wauni huko mjini.
Kwema.
Kwema wapi bwana? Mi nimekwama hapa na shida 500,000, tuna msiba.
Msiba? Msiba wa nani?
Babu yangu amefariki.
Babu yako yupi?
Babu nilochukua jina lake, babu mzaa baba.
Jamani, babu yako mzaa baba, wewe si uliniambia amefariki tena miaka miwili nyuma iliyopita.
Kumbe nilisha kuchanaga.
Hebu acha mambo yako Mkude bwana. Yaani unasingizia misiba mpaka unajisahau sasa. Useme tu una shida na hela.
Lakini si ndio 40 yake leo, ndio 40 sasa.
40 gani sasa?
Tunasafirisha 40 yake, nauli ndo hatuna bana. Basi bana.
Kude.
We.
Hivi una matatizo gani na mkeo?
Mke wangu. We, si nilikwambiaga sasa hivi mwenzo kabadilika na kimada chake mwingine, au sijakwambia?
Wewe umejuaje?
Ya. Kwani kuna siri hadi kwenye simu mwenzio ana save kwenye status eti I love you God. Kuna mwanamume hatakubali umuoneshe wazi wazi.
Jamani, sasa hiyo maana yake sina kupenda Mungu.
God maana yake nini?
Mungu.
Kwani God Kiingereza? Hivyo. Mimi I love you eti Godfrey. Eti utaratibu uliopo Ubungo sasa hivi, taratibu za kiserikali au vijana walikuwa wanataka kuniletea huu ni jana.
Utaratibu gani?
Nauli eti da Morogoro 15,000. Kweli?
Wewe nani kakwambia?
Yeah. Jana nashuka terminal tu pale, watu wamenijalia unaenda Morogoro. Morogoro au Arusha Tanga. Kama nye, tulia. Mimi naenda Morogoro vipi? Eti kama Morogoro nauli 15,000. 15,000. Eti kama unaenda macho ujalala kwenye gari 7,000. Ikitokea umelala nauli 15,000. Utaratibu serikali au vijana waone.
Wewe kweli una akili.
Sina akili. Sina akili. Jana nimewapiga enzio, nimewazulumu.
Umewazulumu kivipi?
Nauli si 15,000 ukiwa ukilala kwenye gari.
Aha.
Nimewapa 10,000 enzio.
Alafu
kufika Mlandizi ile. Nimepiga usingizi mpaka Msamvu. Pumbavu.
Bwakila.
Mzuka unapanda sometime, mzuka unashuka.
Acha ujinga. Hivi kwani upendi shule?
Sipendi shule, nimetoka wapi sasa hivi?
Mbona umewahi kurudi?
Tatizo kwa kurudi ama tatizo kupenda shule?
Wenzio wanatoka saa 8, wewe umetoka saa 5 hii kweli?
Kwa nini wanatoka saa 8 na kwa nini mimi nimetoka saa 5?
Saa 8 si ndio muda ambao umepangwa na walimu?
Kwa nini jana mwalimu kaondoka saa 3?
Wewe unajuaje? Labda ana tatizo.
Wewe unajuaje kama mimi sina tatizo?
Wewe una tatizo gani?
Kama alikuwa nalo teacher tu.
Bakora we.
Niambie.
Kuna mjinga mjinga boya boya mjini huko kwenu amejichanganya kwangu.
Amejichanganya nini?
Ah, si unajua watu wanatudharau watu wa kijijini. Sasa nataka nimuoneshe kitu aelewe.
Umuonyeshe kitu gani?
Kuna gari yake anauza bei rahisi sana. Sasa si unajua mimi nishafanya mambo.
Bei rahisi shilingi ngapi?
Milioni.
Milioni?
Yes, tumekwambia goroka. Gari nauza milioni tangu lini?
Kwa hiyo
ufanye ukaichukue, yuko Magomeni Mwembe Chai pale.
Kwani hela ushampa?
Shampa muda tu, nimemtumia kwenye namba yake.
Ah, Mkude ushazulumika.
Tayari.
Ushaanza mambo yako ya utabiri wewe. Yaani wewe kila siku unawaza negative.
Sasa wewe unamtumiaje mtu hela gari hujaiona?
Tatizo lako wewe naye unachanganya mambo. Nakwambia kanitumia.
Yes, niambie.
Shwari, mambo vipi?
Safi tu, kwema.
Kwema. Kwema vipi nawe? Mimi nataka kujua huko mambo vipi?
Huku mambo fresh tu, niambie mwanangu.
Ah, ndio hivyo vipi lakini huko mambo vipi?
Bwana, simekwambia fresh.
Ndiyo naelewa sasa vipi nawe? Fresh vipi? Mambo vipi?
Oya, ujue unanikata eh?
Nakukata.
Ndiyo.
Kivipi sasa nakukata?
Ah, hizo vipi vipi zimekuwa nyingi. Twende kwenye pointi bwana.
Pointi vipi huko? Huku mvua sana. Kwenu huko vipi?
Huku kwetu mvua ndo zinakatakata hivyo. Huko kwenu vipi?
Ah, huku mateja kila siku wanatinga tu.
Nini?
Viwalo vyetu kifua ukumbuke kuvilinda.
Unasemaje wewe?
Viwalo vyetu kifua ukumbuke kuvilinda.
Bwakila.
Bwakila, mjomba.
Vipi, ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Ehe, wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Da. Wamekuandikia dawa?
Wameandika lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndo la kuzingatia sana. Si unatumia lakini.
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Asalamu alaikum Kude.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, Ramadhani umefunga zote?
Amwe, nisifunge tatizo gani kwenye mwili wangu mpaka nisifunge?
Lakini tunakumbuka ahadi yetu.
Ahadi?
Ndiyo.
Ahadi gani tena?
Ulisema Ramadhani hii ikiisha utanunulia nguo za sikukuu.
Wewe naye msaulifu wewe, so sikukuu hii.
He, sikukuu gani tena?
Krismasi nimekwambia ikifika kwenye makrismasi huko.
Jamani Mkude, kwani wewe dini gani?
Mimi?
Mkristo au Muislamu wewe?
Ah, kwa mwenendo huu wa kutoa hela hela na nguo, mi Mkristo bwana.